Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema atujalia pumzi, sasa hivi tunajaribu kuongea kama hivi tunavyoongea. Ni mchezo ambao ulikuwa wa kimbinu zaidi, na mchezo wa kimbinu huwa unaamuliwa kutokana na jinsi ambavyo mmoja atakosea. Sisi tumekosea, kosa moja tu limetuadhibu, lakini sisi pia tulitengeneza nafasi hizo, nafasi tulizotengeneza hatukupata utulivu, wenzetu wamezitumia. Matokeo matatu katika mpira, kuna sare, kufungwa na kushinda. Leo tena bahati mbaya, niwape pole wapenzi wetu wa Babati. Tutakwenda kujipanga, makosa tuliyoyafanya ili limeshapita, tuangalie mchezo unaofuata.
Pengine pia kutokucheza mechi kwa muda mrefu kidogo wakati kwenye mapumziko haya inaweza ikawa imechangia pia fitness ya timu.
Kama ukiangalia timu yangu mpaka mwisho imeonekana inashambulia, sio sababu ya kifiziki wala nimesema mechi imeamuliwa kimbinu. Tumefanya kosa, wametuadhibu. Ni hivyo tu, siwezi kusema kingine tena, labda nisema kama sijui kuna mtu alikuwa amechoka sana au makosa ya kimbinu ndio yaliyoamua mchezo.
Nipongeze vijana kwa kazi ambayo wamefanya. It's not easy kuweza kupata matokeo kwa timu bora kama hii ya Fountain. Big up kwao. Tumecheza mechi ngumu, tumecheza mechi ngumu sana. Haikuwa rahisi mechi, lakini just first half ilikuwa tungeweza kupata zaidi ya hizo goli. Second half nao walibadilika tena, unaona wanacheza vertical football sana. Kwa hiyo tulijaribu kuangalia kuimarisha line zetu mbili, maana ya nyuma na pale kwenye midfield. Hopefully tuwashukuru vijana, staff na management.
Labda mwalimu tu, katika mechi tactical dakika 45 za kwanza ulizimudu sana kwa maana ukatengeneza nafasi, lakini kipindi cha pili hatukuona nafasi nyingi ukitengeneza. Ndicho ambacho uliongea na wachezaji wako?
Unajua football unacheza kwa plan. Sisi tuli opt kucheza dakika 20 na dakika 25. Kwa dakika 20 tunafanya nini na dakika 25 tunafanya nini? Second half kujaribu kuona mwanzo wao walivyokuja hawakutaka kuanza tena kama mwanzo walivyokuwa wanafanya. Mipira yote walijaribu kucheza long ball. Kwa hiyo tulikuwa tayari kucheza kwa hizo minutes. Then sisi tukiupata mpira nini ambacho tufanye? Hatukuwa vizuri sana kwenye dakika kama 10 kwa sababu tukiwini mpira na sisi tunapeleka. For me siamini kwenye kicking football. Naamini kwenye possession game. Kwa hiyo nilivyoona kwamba vijana wangu wamelose, niliwarudisha tena kurudi kwamba if tumepata mpira hatupaswi kupeleka kwa sababu tunawapelekea opponent wanakuja kuzuru tena. Tunatakiwa tucheze. Na tumecheza tena kwa zile minutes zingine, to create two chances ambazo zilikuwa clear na kama tungeziconvert basi ingekuwa goal. I think that's a football, part of football ipo hivyo. Kwenye minutes lazima uzigawe kama mwalimu kujua jinsi gani ambavyo utazicheza wakati una goli na wakati hauna goli.
Mwalimu, kuna baadhi ya wachezaji ambao wana speed sana kama Shiza Ramadhan Kichuya na baadhi ya wachezaji wengine uliwaweka nje. Tumeona Ismail Aziz Kader umemwacha nje, kutegemea kumuona katika mechi, lakini ndivyo game plan yako ulikuwa umeiandaa hivi mwalimu?
Kwanza mimi nipongeze JKT na group la wachezaji wengi wazuri, wako na experience, lakini kila mechi na plani yake. Last game tumecheza kabla ya hii Kichuya alicheza, sio? Alafu kumbuka na handle binadamu. Anacheza 5 games mfululizo. Kuna kuchoka, kusafiri, kufanya nini. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ambaye hakupata time ya kucheza, naye umpe time ili aweze kuparticipate kwenye timu, kwa sababu tuliopo pale 30 wote wapo kwa ajili ya JKT, wapo kwa ajili ya nembo ya JKT na kupambania JKT. Leo akiwepo Kichuya, asipokuwepo, unaona jinsi ambavyo naweza kumwamini mchezaji yote naweza akapata matokeo, sio? Kwa hiyo ni hali ya kimchezo na hali ya kibinadamu, kwa sababu na manage binadamu, sometimes kuna kuchoka.